Jambo. Hi cousins. Hi bro. Hi sis. Riggy G amefika hapa Juja. Huyu mtu ya Kasongo anaitwa Koimburi. Alikuwa anasema ati Riggy G hawezi fika hapa. Riggy G amefika hajafika? Juja ni kwake. Ni kwa mama yake. Si hapa ni nyumbani. Sasa watu ya Juja, tuweke hii mabango chini tafadhali, kwa sababu giza karibu kuingia na hatutaki kufanya mkutano usiku. Tuweke hii mabango chini tafadhali. Sisi mnajua chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP. Bas, wacha tusikize ground. Si ndio? Hapa Juja munasemaje? Ate Juja munasemaje? Ate Juja munasemaje? Hapa ni one term. Ate morauga atia? Ate ate atia? Ate Juja munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya uongo. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi watu ya Juja tumefika hapa leo, tumekuja kuanzisha safari ya kupeleka Kasongo nyumbani. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema watoto wapigwe risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu university? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani ameharibu kila kitu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema aende aende? Bas, weka hii mabango chini tafadhali. Weka hii mabango chini. Watu wangu wa Juja, tunasema tukiua nyoka, tunaua pamoja na mayai. Tunaua nyoka pamoja na tunaua nyoka pamoja na tunataka kufukuza Kasongo na wasaliti wa jamii yetu. Huyu mbunge wa hapa Juja Koimburi ni msaliti, si msaliti? Koimburi ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende aende? Bas, sisi nimetangaza hapa mlimani, nimetangaza vita ya kisiasa dhidi ya wasaliti wa jamii, na tunasema tumetangaza Operation Fagia. Sema fagia. Nikisema harambee unasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wirubaro, Koimburi, Wamuratha, Kimani Ichung'wah, Alice Ng'ang'a, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo, tufagie? Basi mimi nimeona Kasongo ameenda Nyeri juzi kudanganya watu ya Nyeri, ati atajenga barabara, ati ataleta maji, ati atajenga Ruringu Stadium. Anasema ati anajua Nyeri kuliko Riggy G. Ni muongo si muongo? Wewe Kasongo, hapa anasema ni mtu ya Nyeri. Wewe hapana mtu wetu. Wewe enda kwenu, wachana na sisi. Wewe ni msaliti, umeua watoto, umeharibu uchumi. Niko na ujumbe kutoka kwa watu ya Nyeri, Kasongo. Watu ya Nyeri wameniambia nikuambie, wahubiri wote, mabishop, mareverend na Wakristo wote wa Nyeri Na Nyeri kwa jumla, kabla urudi Nyeri tena, uombe msamaha kwa kutuma wakora na polisi kuua wamama katika kanisa la Witima huko Othaya. Harambee! Tena wameniambia kabla hujauliza hao kura yao ama kuongea na hawa wale mapolisi ambaye walipiga watu kanisa ya Othaya ACK wakamatwe wapelekwe kotini, ndio ukuja kuongea na watu ya Nyeri. Ni mundu wa maheni kati wa maheni? Ni wa maheni kati wa maheni? Ainuka kana kainuke? Eh? Watu ya Juja muko tayari? Kasongo aende nyumbani. Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Ni muongo si muongo? Nimekuwa huko Ukambani kwa sababu alikuwa analalamika ati anaitwa mwizi. Watu ya Ukambani wakaniambia usimuite mwizi tena, ita yeye Keng'ei. Harambee! Ni Keng'ei si Keng'ei? Ni Keng'ei si Keng'ei? Huyu Kasongo nimesukuma yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego, na nitaendelea kufinya, nifinye nisifinye, nisukume nisisukume. Huyu Kasongo nitamsukuma kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua Kasongo amekwama, ati anatuma mtu anaitwa Soprano, ati akuja hapa mlimani, ati atudanganya na maharagwe, ati na mchele, ati na shilingi 200. Huyu Soprano ni bonoko si bonoko? Ni bonoko si bonoko? Ameenda pale Embu kuongea na watu ya Embu. Watu ya Embu wanamwangalia tu, ati akiongea na watu ya Embu, ati watu mlimani, ati anasema ni fire si fire, eh? Ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hii Soprano ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Wewe Soprano ulitumiwa na Kasongo ukiwa interior kuua watoto ya Gen Z. Wewe Soprano uko na damu ya Gen Z na hatuwezi samehea wewe. Wewe Soprano unatumiwa na Kasongo kugawanya mlima ati East and West haiwezekani. Mlima ni moja, kiongozi ni moja, chama ni moja. Mlima imeshikana kama simiti. Harambee! Harambee! Mliona nilikuwa na Rais Uhuru Kenyatta? Mlifurahi? Uhuru aliongea kuongea? Uhuru alisemaje? Alisemaje? Si alisema tusikize ground na tushike masikio? Kama Uhuru Kenyatta anasema tusikize ground, sisi ni akina nani tukose kusikiza ground? Na nimeona hii Wakale wanalia hata Riggy G amekutana na Uhuru. Mimi naambia nyinyi Wakale, muachane na sisi. Sisi ni familia ya mlima, tuko na mambo yetu tunaongea. Nyinyi muongee mambo ya kwenu. Mkiongea na Gideon Moi hatuulizi nyinyi. Maneno ya mlima muachane nayo, hamuelewi mambo ya mlima. Harambee! Basi niko na senator wa Kiambu, kijana wangu wa nguvu, Gitungati Karungo wa Thang'wa.
Hey, hey. Juja hoye! Juja hoye! Tunamuona Riggy G Gitungati 001 amefika Juja, hajafika? Harambee! Harambee! Unajua, nimesikia sababu Riggy G alikuwa ameambiwa asifike Juja, ati vile amefika, yule mtu anaitwa Kasongo amekimbia kwa ofisi yake, ameweka TV on ndiye aone Riggy G akiwa Juja. Na sisi tunataka kuambia yeye kwa sasa tumwarerie kana tutikamwarerie? Twarerie Kasongo. Sijui ni kamera iko pande gani? Kamera ndio hii anaangalia. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe.
Hata ukikuja Juja mara ngapi, tutakupeleka nyumbani. Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Sisi tunasema hivi na tunaambia yule jamaa, yule jamaa anaitwa Aaron Cheruiyot, jana amekuwa akitukana Uhuru Muigai Kenyatta, jana amekuwa akitukana Riggy G, ati sababu Uhuru na Riggy G wamekutana. Swali ni, wakati William Ruto alikutana na Gideon Moi, sisi tuliongea? Sisi tuliongea? Lakini sisi tunajua Uhuru Kenyatta na Riggy G wakikutana wanaongea mambo ya mlima na wanaongea mambo ya nchi. Lakini William Ruto akikutana na Gideon Moi wanapanga vile watapora Kenya. Wanapanga vile wanapora Kenya. Si mambo ndio hayo? Harambee! Harambee! Niko na ujumbe. Haya, hapo chill, chill, chill kiasi. Sisi ni matop shota, matop shota, top shota, top shota. Top shota tuko hapa. Tu chill kiasi. Niko na ujumbe na niko na ujumbe kwake Riggy G. Sababu nimepigiwa na mtoto wake mmoja, wale watoto wa ndugu yake mmoja, ameniambia nikuambie, ambia anko tumesema pole. Sisi sio sisi tunakuletea hii maneno. Hii maneno inaletwa na Kasongo. Inaletwa na Kasongo. Na wamesema Riggy G, nimwambie nisimwambie? Nimwambie nisimwambie? Na huyo kijana ameniambia Riggy G, wamegundua si ati Kasongo anataka kuwasaidia, ati Kasongo amesema vile umemkataza kura ya Mount Kenya, anataka kupora mali yako. Hivyo ndio anataka Kasongo. Lakini sisi si tunajua. Sisi tunajua. Harambee! Harambee! Andũ a Juja ndĩmwendete mayao. Thank you, thank you. Asanteni.
Wewe soma habari. Wewe Karungo, soma habari.
Oh, tusome habari. No nyambe ndĩmũrie kĩũria kĩmwe nĩgetha thome mohoro. Ile siku ya 2027 ukienda kwa ballot, uende kwa ballot, upate Riggy G na William Ruto, utachagua nani? Utachagua nani? Na ukienda kwa ballot, uende upate Kalonzo Musyoka na William Ruto, utachagua nani? Na kwa bahati mbaya uende kwa ballot upate William Ruto na mbuzi, utachagua nani? Haya, mjanisikia bwana? Mumenisikia? Njoria na Gĩkũyũ, ĩ ũngĩthiĩ ballot-inĩ 2027 ũkore William Ruto na mbũri, mũgathura ũ? Ate ndũkĩreke thome mohoro rĩu. Nĩ mohoro kuma Juja ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Juja, Juja yothe constituency, ũmũthĩ nĩ matangatha moiga mangĩgathiĩ ballot-inĩ makore William Ruto na mbũri, magathura mbũri. Si ndio? Si ndio? Oro kahinda-inĩ kau nĩ manĩrĩra mauga ũtanaingĩra thĩinĩ wa Mount Kenya no nginya ũgerere kwĩ Rigathi Gachagua. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na Gĩtungati ya Murang'a, Senator 001 wa Murang'a, Senator Joe.
Juja oye! Juja oye! Ati huku mnasemaje? Ati mnasemaje? Sisikii. Ah, nyinyi ni watu wa nguvu. Nyinyi ni watu wa Riggy G. Ni wangapi wanasema Riggy G atuongoze, atuongoze, atuongoze? Chama chetu ni gani? Chama chetu ni gani? Ati gani? Watu wangapi wa DCP, DCP, DCP? Nikina wanahara Yeye na Kasongo wanahara kila siku kwa kuona Riggy G. Tunataka tuambie familia ya Gachagua, kweli si kweli?
Kona kinara wetu, Deputy Party Leader wa Senator Cleophas Malala kutoka Kakamega.
Leo alinipigia simu akaniambia ati hata ruhusu Riggy G kukuja hapa ndani. Nitambue nisitambue? Nitambue nisitambue? Hiyo jangili inaitwa Koimburi. Huyo Koimburi yeye alisema ati Riggy G hataruhusiwa hapa Juja. Huyo Koimburi ni bure ama sio bure? Ni bure ama sio bure? Huyo Koimburi ningependa kumwambia, nyinyi mnajua maana ya mburi. Mburi ni nini? Haimaanishi kama unaitwa Koimburi ufikirie kama mbuzi. William Ruto mpaka aende nyumbani. Hapa kwa mlima nyinyi mnasema William Ruto ni one term. Kule kwa Wakamba wamesema William Ruto ni one term. Kule kwa Wakisii Matiang'i amefunga, amesema William Ruto ni one term. Kule Western Region, kule Ingo, Eugene Wamalwa, Natembeya, mimi mwenyewe Edwin Sifuna, tumesema Ruto anaenda wapi? Sasa Ruto ameamua ati akuje hapa kwa mlima agawanishe watoto wa mlima, ati anunue wakina Koimburi ndio anunue kura yenu. Nyinyi mtakubali kweli? Formula ya pili, William Ruto ameamua ati akuje aangaishe huyu Riggy G. Ameamua kuenda kwa familia ya Riggy G ati ajaribu kunyang'anya Riggy G ile mali Riggy G ameunda. Sisi tunataka kuambia William Ruto, wacha kujifanya ati unaenda kuchukua mjane wa ndugu ya Riggy G, ati unapenda wajane. Tungependa kukuambia kabla ukuje kwa familia ya Riggy G, uende kwanza wale watoto uliua wa Gen Z pia ni watoto wa wajane. Yeye ni muuaji, si muuaji? Mimi nasikia William Ruto amesema ati anataka kucompensate, kulipa zile familia ambazo aliua wale maGen Z. Wewe ukisema kila maisha ni milioni 3, sisi wa Kenya wote tutakutumia shilingi moja moja kwa simu yako mpaka ifike milioni 3, alafu pia wewe utupatie mtoto wako pia yeye aende ahera, tuone kama hiyo pesa inatosha. Huyu jamaa aende asiende? Apotee asipotee? Mimi nawaomba tafadhali, kama iko mwanaume Kenya hii ametetemesha William Ruto ni huyu Rigathi. Tafadhali msiache Riggy G, msiwachilie Riggy G. Sasa hata nyinyi, mimi nauliza nyinyi watu wa mlima, sasa hata mkipewa, ukiangalia huyu Riggy G vile ni mwanaume na uweke ile soprano hapo, kweli kweli inatoshana kweli? Mimi nataka msimame nyuma ya Riggy G na msimame kwa chama chake. Nataka kutoka kwa governor kwenda, kutoka kwa president kwenda kwa governor, kwa senator, kwa woman rep, kwa MP, kwa MCA. Chama ni nini? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP. Niko na swali moja ya mwisho. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, mupate sura ya Koimburi, Na Alois, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Swali ya mwisho, swali ya mwisho. Kwa bahati mbaya muende kwa polling station mupate sura ya Koimburi na umbwa, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Hebu tuone watu wa umbwa, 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 umbwa.
Asante.
Asanteni sana.
Haya, si tunataka tutafute mjumbe. Wacha tumkabie huyu Alois Kinyanjui aseme jambo.
Oza, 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 oza. Jeshi eh? Jeshi eh? Jeshi ya Juja eh? Juja. Juja mpo? Mpo? Harambee! Harambee! DCP? Sikiza crowd. Bas, Juja kuko hivi. Mnajua ni nani hujiteka nyara? Ni nani hujiteka nyara Juja? Ni nani alisema wabunge waongee Kikuyu? No waigire abunge maragie Gikuyu. Nĩ mũramũinũkia? Nĩ mũramũinũkia? Nĩ tũramũinũkia? Nĩ mũranjĩkĩra? Ndio tutengeneze barabara hapa kwetu Juja. Mnaona shida ya congestion, jam imejaa pale. Tunataka kulobe tuletewe hapa kiwanja ya matatu. Tuko pamoja? Barabara ya Kimbo Matangi mlitengenezewa. Si Kasongo alikuwa hapa akasema matinga yatakuja Tuesday. Yalikuja, hayakukuja? Haijakuja, sio? Kwa hivyo yeye na timu yake na Koimburi wapi? Wapi? Jaba neno. Mwajeria jikare haha. Mliniambia nikae hapa kwa njamba ĩno. Mũthuri ũyũ tũrũagĩrĩra. Njikare haha. Ndikamweherere. Tuthoke guthoka.
Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, si pia tuko na watu ya Gatundu hapa? Iko watu ya Gatundu hapa? Pia tuko na Mheshimiwa Jenje ambaye anasimama hapo Gatundu South.
Yeah! Kwĩna andũ a Gatũndũ haha. Njĩtagwo Njĩnjũ wa Mũrĩgĩ na niĩ ndĩretha gĩtĩ gĩa Gatũndũ South, na nĩ mũraiguire mũthamaki witũ wa kana aroigire twĩtigĩrĩrie kĩ ndĩkĩrĩkiĩkĩte ũru ndĩ thutha wa mũthuri ũyũ. Andũ a Gatũndũ ndamwenda na ndamũcokeria ngatho nĩ Njĩnjũ wa Mũrĩgĩ.
Thank you. Haya, Women Rep Mercy Nungari, unasema jina na kiti kwa sababu kumekuwa giza. Mercy Nungari.
Andũ a Juja mũrĩega? Harambee! DCP. Aya, nĩ niĩ ũcio Mercy Nungari wa Njanjo, Women Rep KIAMBU COUNTY. Nĩ mũkahe?
Thank you. Thank you. Phyllis Wakili. Phyllis Wakili, jina na kiti tafadhali.
Harambee! Harambee! Wakili ametosha hajatosha? Wakili ametosha hajatosha? Mimi naitwa Wakili Phyllis Wangoi na tunaleta kiti ya Mama County hapa na DCP.
Thank you.
Harambee!
Thank you. Wakili Muthoni.
Gen Z oye! Gen Z oye! Gen Z mko? Gen Z mko kadi? Mimi naitwa Wakili Monica Muthoni Ndongo, sema Wakili Mso. Na nataka hii kiti ya Women Representative.
Thank you.
Asanteni sana.
Haya, Mumbi Gathecha.
Watu wa Juja hoye! Kwa majina naitwa Mombi Gathecha na nataka hii kiti ya Women Rep Gen Z kutoka hapa kaunti ya Kiambu. Harambee!
Haya. Nashiko Lui kutoka Gatundu ukuwe tayari.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Rosemary Muthoni Kenothia, natoka Ruiru na napigania hii kiti ya Kiambu Women Rep 2027.
Thank you.
Harambee!
Shiko Lui kutoka Gatundu South.
Harambee! Harambee! Shiko Lui kutoka kule Gatundu South na tuko
Nyuma ya Riggy G.
Asante.
Harambee!
Haya, MCA Lilian, Juja Ward, wapi Lilian?
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lilian Nabuleje, karibu 2027.
Asante.
Mimi niruhusu ni Boss Riggy G. Kalimoni is cosmopolitan. Watu kabila zote wamesema ni Riggy G. God bless you.
Thank you. Haya, Bernard Otieno, Brian Otieno. Brian Otieno, MCA. Ako Brian Otieno? Okay. Ako.
Harambee! Watu wa Jumoni, tutakutana mashinani. Asante sana.
Asante. Irungu Mugeka.
Hata na giza natoa red card kwa Kasongo. Harambee! Harambee! Irungu Mugeka, JKUAT student leader.
Thank you. Eric Gishane. Eric Gishane.
Yay! Harambee! Wanajuja. Asanteni, asanteni. Asante. Naitwa Eric Gishane, daktari, nasimama MCA Juja Ward, na nakushukuru sana Riggy G kwa sababu ya kuja hapa Juja. Wanajuja, tumesema tuko kwa Riggy G na tuko kwa Gishane. Top shot hapa ya Gishane, ya Gishane.
Thank you. Haya.
Asante.
Tuko na Kelvin Budhia. Kelvin Budhia.
Harambee! Kwa majina ni Kevin Budhia, MCA Gen Z hapa Kalimoni.
Asante. Macharia Gatana. Macharia Gatana.
Wanajuja oye! Harambee! Harambee! Kwa majina ni Macharia Gatana, nasimama huku Juja MCA na Riggy G. Juja yote tumefunga na tunasema ni one term.
Thank you.
Harambee!
Haya, Gen Z mpo? Gen Z mpo? Riggy G yako kadi na nyinyi? Na je nyinyi? Nikisema Gen Z mnasema tuko kadi. Gen Z? Gen Z? Tumeshukuru sana watu ya Juja, kumekuwa usiku. Thank you very much. Tutakuja tena na tena, ni one term. Asanteni sana, thank you.